Kuna mambo mengi tofauti, walemavu twaonewa, ubakaji mwingi, ulawiti, watoto tunafanyiwa. Twaomba muyadhibiti leo, tusiwe tunatendewa leo, tuipange mikakati tuweze kusaidiwa. Hatuwezi toa ushahidi makosa tukifanyiwa, juhudi za makusudi kwetu tunapaswa kufanyiwa. Makosa kutayazidi leo, hukumu kubwa kupewa leo, ili wasije kurudi mabaya kututendea.
Shirika moja kubwa la duniani lilianzishwa miaka 20 iliyopita na G7, makao makuu yake pale ya Washington DC, kwenye makao ya Benki ya Dunia. Kazi yake kubwa ni kusaidia maendeleo ya elimu, hasa inayolenga wale ambao katika mazingira magumu wanaweza wakakosa elimu, kama mlivyoona hawa watoto wenye mahitaji maalum kwenye maeneo yasiyofikika. Sasa kesho tarehe 5 na 6 tutafanya mkutano wa board yake hapa Zanzibar. Ni mara ya kwanza unafanyika mkutano nje ya Ulaya na Marekani. Na ndio mara ya kwanza unakuja Afrika na Afrika imekuja Zanzibar hapa. Ni heshima kubwa kwa Tanzania, ni heshima kubwa kwa Zanzibar na ni heshima kubwa kwa nchi zinazoendelea. Kwa hiyo kesho na mkutano, lakini katika kufanya mkutano, kabla mkutano tumeamua kupita kuona shughuli ambazo zinafadhiliwa na GPE. Kwa hiyo tumekwenda kule Kikaangoni na tumekuja hapa Kisiwandui, tumeona, na hakika wajumbe wa bodi kesho tutakapokutana wanacho cha kusema, kwa sababu wanaona wenyewe sasa kwamba kumbe fedha wanazozitoa zinafanya shughuli gani. Unajua wasipopata nafasi ya kutembea, unajua kufanya mikutano kule Ulaya na Marekani ambako siko tunakosaidia, hawawezi kujua na hasa pesa zinafanya kazi gani na kiasi gani watu wananufaika. Lakini nadhani safari hii ya leo wamejifunza hasa msaada maalum na mahitaji, kwamba bado kuna uhitaji mkubwa wa kusaidia nchi zinazoendelea. Ndio madhumuni yake.
Si kazi rahisi mikutano mikubwa kama hii ya taasisi kubwa hizi kukubali kutoka nje ya makao makuu yao na kuja. Kwa tunashukuru sana na ni nia njema. Mimi kusema siku zote Mheshimiwa Rais amestaafu ofisi tu, lakini kazi anafanya kubwa zaidi kuliko hata zile ambazo alikuwa anafanya. Ndio sana anatusaidia ujio wa ugeni huu leo na maendeleo ambayo wameyaona na changamoto zetu tunazoziona. Tunaamini itasaidia kwa kiasi kikubwa sana kuunga jitihada za serikali katika kutatua changamoto mbalimbali ambazo tunazo. Nafikiri katika maeneo ya ngazi ya maandalizi ya msingi, na ndio sehemu ambazo tumewapeleka. Unajua ule utaratibu wa kuona wageni kuwapeleka katika sehemu ambazo kila kitu kipo sawa, sisi hatuna kama serikali na kama wizara. Tunachukua wageni tunawapeleka sehemu ambazo kweli kuna changamoto na kweli tunahitaji support. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuridhia hilo, Mheshimiwa Rais mstaafu, kama tuwapeleke huko kule ambako kuna changamoto. Tumewapeleka Kikaangoni, ni sehemu ambayo ilikuwa ni shule ilianzishwa na wananchi wenyewe. GPE wamekuja kuchipu na wakatujengea miundombinu, wakatoa mafunzo kwa walimu, lakini na serikali na sisi tukachipu ni kuajiri wale walimu na kuona uhakika wa mishahara yao. Ni jitihada za serikali na taasisi binafsi na wananchi, na hii ndiyo maono ya viongozi wetu kwamba kwa swala la elimu pamoja na kuwa ni bila ya malipo, lakini commitment ya kila mmoja iwepo katika kuboresha maendeleo ya elimu.